Majina naitwa Exo Siamba, ni mwanafunzi wa daktari kutoka chuo cha Kairuki. First and foremost, ningependa tu I think my fellow colleagues wameongea sana kuhusu polio na umuhimu wa chanjo, lakini pia I think it's very important tujue kwamba this disease ya polio cannot be treated, so haina tiba basically. So chanjo is very very important. Tuendelee kusisitiza kwa wamama basically kwenye jamii kwamba the importance ya chanjo, na pia as my fellow colleagues ameongea kwamba hatuwapa tu watoto chanjo tu when they are born, lakini pia wiki 6, wiki 10, wiki 14. So mfano as one of the features or indications za polio, paralysis, so mtoto kulegea legea and stuff like that. So umuhimu wa mazoezi is very important, lakini pia anaweza kusikia maumivu also, so anti-pain is very important. Lakini I think the lesson of today in our campaign ni kwamba umuhimu wa chanjo, and it's thanks to the chanjo kwamba tunaweza kusema there's no polio so far in Tanzania.
Habari za wakati huu? Nzuri. Kama walivyozungumza wenzangu, mimi nawekea tu mkazo. Tunajitahidi, tumewaambia kina mama ndani, lakini na sisi bado tunatakiwa kuelimisha jamii. Kwa hiyo tujitahidi kuwaelezea umuhimu wa kumalizia chanjo. Mama anaweza kafikiri kwamba nimepewa chanjo wakati niko hospitali nilipojifungua imejitosheleza, lakini sio kweli. Mtoto akiwa na umri wa wiki 6 anatakiwa kurudi tena kwa ajili ya chanjo wiki 10, halafu wiki 14 ili ile dozi ya chanjo ikamilike. Sababu anapopata mtu ulemavu tayari namna yake ya maisha inakuwa imeathiriwa, jamii pia inakuwa imeathiriwa. Kwa hiyo tujitahidi kuwakumbusha huko mitaani, pia kuwaambia, kwa sababu wengine unakuta ndio mtoto wake wa kwanza, kwa hiyo hana hii elimu.
Elizabeth Nuru ni mwanachama wa Rotaract na siku ya leo tunafuraha sana kuja hapa kufanya hii kampeni na kuhamasisha kuhusu chanjo ya polio. Najua mtaani pamekuwa na maneno mengi kuhusu chanjo, na hii ni kwa sababu watu hawaelewi umuhimu mkubwa wa hii chanjo, lakini tunahakikisha kwamba maisha ya mtoto huko mbeleni hayadhuriki na magonjwa ambayo yanaweza kudhibitiwa katika sehemu yake ya awali ya maisha ambayo ni utotoni. Kwa unapofika umejifungua, hakikisha mwanao amepokea chanjo ya polio, utamsaidia kudhibiti magonjwa nyemelezi ya polio na mengine anapokuwa mkubwa.
Kwa mara ya kwanza hapa tumekuwa tukija kila tukiwa tunasherehekea siku ya polio duniani, huwa tunafanyia functions zetu hapa na tunaona kina mama. Kweli najua mama akijifungua anakuwa na mahitaji mengi sana. Hatuwapi vitu vingi sana, lakini vile vidogo ambavyo viko kwenye uwezo wetu, kwa kweli siku hiyo wanafurahia sana. No, ni watu mbalimbali. Unajua Rotary kila mara tukifanya shughuli yoyote ni sisi wenyewe tunaomba kwa watu wenye uwezo zaidi. Hasa tunauza t-shirts hizi ambazo tunaona watu wamevaa. Mtu akishachukua t-shirt akakupa 20,000, 25, hizo pesa ndio tunazitumia kununua hivi vifaa ambavyo tunawaletea kina mama. Kawaida huwa inategemea, manake tunawapa kina mama waliojifungua kuamkia siku ya leo. Kwa hiyo kama wakiwa 40, 50 tunawapa zawadi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.